HakiElimu tunafikiri kwamba katika upangaji wa bajeti ya mwaka wa 2024/25 yako mambo ya msingi ya kuzingatiwa na nitapenda kuyataja kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, tunahitaji serikali iweze kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya uajiri na mafunzo kwa walimu. Kila mitaala inavyobadilika, ili walimu watekeleze kwa ufanisi, ni lazima wapatiwe mafunzo ya kutosha. Sasa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania TET, kwenye taarifa yake ya mwezi Novemba mwaka jana ilionyesha kwamba waliandaa kutoa mafunzo kwa walimu 4900 wa shule za msingi, 4900 wa shule za msingi. Sasa kutoka kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Iringa 1800, mkoa wa Mwanza 2100 na Dar es Salaam pamoja na Pwani 1100. Lakini tunafikiri kwamba kwenye nchi ambayo ina walimu takriban 200,000, maana ukiangalia takwimu za BEST za mwaka 2002 zinaonyesha kwamba tunao walimu takriban wa shule za msingi 197,000. Ukiwa train walimu 4900 tu, tunaona kwamba itachukua muda mrefu kwa walimu wengi kufahamu au kuongeza uelewa wao wa sera mpya na mitaala mipya ili kwamba waweze kutekeleza kwa ufanisi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vyema serikali ikaangalia namna ya kutenga bajeti ya kutosha kuwapa mafunzo walimu wa kutosha ili kwamba utekelezaji wa mitaala mipya uweze kuwa na ufanisi. Tunaomba serikali katika bajeti ya mwaka wa 2024 na 2025 serikali iongeze bajeti ili kwamba kasi ya utekelezaji wa mtaala mpya iende kwa mwendo ambao utatufanya kwamba shule zetu zote ndani ya kipindi kifupi zitakuwa zinautekeleza mtaala mpya ambao kwa kweli Watanzania wengi tumeona unatupa matumaini. Lakini pia tunataka kuiomba serikali ni vizuri iweze kuainisha mpango maalum wa kifedha unaoonyesha ni kiasi gani serikali imetenga kwa ajili ya kuandaa shule za sekondari kwa kila hatua katika kutekeleza maeneo yafuatayo. Moja, ujenzi na ukarabati wa miundombinu inayohitajika katika utoaji wa elimu ya amali. Lakini pili, kwa mfano karakana, hiyo ni eneo moja muhimu sana na maabara. Lakini eneo la bajeti na vifaa vya mafunzo ya amali vinavyohitajika. Lakini mpango na gharama za kuajiri walimu wa elimu maalum ya amali na kujenga uwezo wa waliopo ili kusaidia utekelezaji wa mtaala mpya kama ambavyo nimesema awali. Eneo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni swala la kuajiri walimu maalum wa tahasusi mpya ambazo serikali imetoa. Tunahitaji serikali itenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuchapisha vitabu vya kiada na kusambaza kwenye mashule yote ili kwamba ufundishaji na ujifunzaji uweze kufanyika kwa ufanisi. Lakini pia tunataka kuona serikali inaweka mpango maalum wa kusambaza vitabu hivyo, maana kuchapisha ni jambo moja na usambazaji ni jambo lingine. Kuna nyakati ambapo wakati mwingine vitabu unasikia vimechapishwa, lakini ukifika kwenye mashule hivyo vitabu havipo. Tunataka tuone huo mpango kwamba serikali inakusudia itachapisha vitabu hivi kulingana na mabadiliko ya mitaala na kuhakikisha kwamba hivyo vyote vinafika mashuleni. Ukiangalia sheria yetu ya mwaka 78 yako maeneo ambayo yanakinzana na sera yetu ya elimu. Kwa mfano, sheria inazungumzia habari ya muundo wa elimu wa miaka 7 ya shule za msingi, basic education au primary education ni miaka 7. Darasa la kwanza mpaka la 7. Hiyo ndio sheria inavyosema. Lakini sera inatuambia tutakuwa na miaka 6 ya elimu ya msingi. Elimu ya msingi, sio elimu msingi, elimu ya msingi, primary education. Sasa ukiwa na sheria ambayo inakinzana Na sera, ni wazi kwamba utekelezaji utakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa sababu tumepitisha sera mpya, ni lazima sheria ibadilishwe iweze kuipa nguvu utekelezaji wa sheria wa sera mpya ya elimu. Hilo jambo la kwanza. Lakini eneo lingine, tunao mpango wa tatu wa maendeleo ya sekta ya elimu, Education Sector Development Plan, ya mwaka wa 21-22 hadi 25-26. Sasa huu mpango uliandaliwa kabla hatujawa na mabadiliko ya sera mpya na mitaala. Na kwa kiasi kikubwa hata bajeti, makisio ya bajeti yaliyoko kule yamelenga kutekeleza mpango wa elimu uliokuwa unazingatia sera na mitaala ile ambayo imepita, ambayo sasa imebadilishwa. Kwa hiyo ni muhimu kwamba serikali aidha ifanye mambo mawili katika hili. Aidha ihuishe ule mpango wa maendeleo ya elimu, Education Sector Development Plan, ya mwaka wa 21-22 na 25-26, au tuandae mpango wa nne wa maendeleo. Lakini tunahitaji kuja na mpango mpya. Vyovyote vile itakavyokuwa, tunahitaji kuwa na mpango mpya ambao unaakisi sasa mabadiliko katika sera ya elimu, lakini mabadiliko pia katika mitaala.